Hello, karibu sana kwenye Life Wisdom Series. Hongera kwa kupata nafasi ya kufika katika siku hii ambayo naamini ni siku ambayo Mungu ametupatia na tutafurahi na pia atatusaidia kufanikisha malengo yetu. Yako mambo mengi ambayo tumeendelea kujifunza na ambayo naamini yameendelea pia kuleta mabadiliko makubwa katika maisha yako, na nakushukuru kwa kuwa mmoja wa watu ambao unafuatilia sana. Na leo nataka tujifunze kitu kinaitwa securing your freedom, namna ya kupata uhuru kwenye maisha yako. Dunia, namna mfumo wake ulivyokuwa designed, umekuwa designed kutengeneza baadhi ya watu kuwa watumwa na baadhi ya watu kuwa watawala. Kwa katika muda wote ule wa maisha yako, either utakuwa ni master kwenye jambo fulani au utakuwa ni slave. Huwezi ukawa neutral. Lazima kuna upande mmoja uta belong. Sasa uhuru maana yake nini? Uhuru maana yake ni ile hali ya kutoka katika kuwekewa mipaka. Unaweza ukasema hivyo. Kwa freedom ni state of not being imprisoned or enslaved or being limited. Kwa maneno mengine, mpaka hivi tunavyozungumza, unaponisikiliza leo na kujifunza hapa, kuna watu ambao wako katika utumwa. Utumwa maana yake ni ile hali ambayo mtu anamilikiwa na wengine na anatawaliwa na wengine, wapi aishi, afanye nini na namna gani afanye. Kwa Kiingereza ungesema kwamba slavery ni ile hali ambayo condition in which individuals are owned by others or are controlled by others, where to live, how to live and even how to work. So moja ya kitu kikubwa sana ambacho usipokuwa makini na ukapambana nacho, unaweza ukajikuta unaishi ukafikiri unaishi kawaida, kumbe unaishi ukiwa katika hali fulani ya utumwa. Sasa kuna aina 7 za utumwa ambao uko sasa hivi duniani, tunaita 7 forms of modern slavery. Na wewe lazima ujue namna ya kupambana na aina hizi 7 katika maisha yako. Kwa hiyo ya kwanza kabisa tunaita ni spiritual slavery, utumwa wa kiroho. Utumwa wa kiroho ni utumwa ambao hauonekani, ila ni kama vile kunakuwa kuna nguvu inayokuendesha na kukulazimisha kufanya mambo fulani katika maisha yako ambayo huwezi kujua nguvu hiyo imetoka wapi. Kwa mfano, kuna jamii nyingi sana, familia ambazo unakuta wana utumwa wa kiroho katika familia yao, na mara nyingi unachofanya unaingiza baadhi ya tabia ambazo zinakuwepo pale, na wakati mwingine unaweza ukakuta zinaweka mipaka kuhusiana na hao watu wafike wapi kimafanikio. Kuna familia ambazo watu wake huwa wanachelewa kuolewa. Ziko familia za namna hiyo. Kuna familia ambazo watu hata wakiolewa lakini lazima waje kuachana, yaani divorce ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kwenye hizo familia. Ziko familia ambazo wakizaa mtoto lazima katika watoto awepo mtoto ambaye ana matatizo pengine ya akili. Ziko familia ambazo watu hawavuki umri fulani, wakifikisha huo umri basi lazima mtu atafariki kwa ugonjwa au kwa ajali. Yaani katika hiyo familia unakuta hamna mtu mzee. Wakifika umri fulani wa utu uzima unakuta wanafariki. Ziko familia ambazo watu wanapata ujauzito wakiwa mashuleni, na ni kawaida kwenye kila familia. Ukichunguza kwenye familia huo ukoo, ukiangalia unakuta hiyo kitu ipo. Kwa upande mwingine ni kama vile kunakuwa na kitu kinaitwa invisible line ambayo hawaruhusiwi kupita, na ni kama vile kuna mstari uliochorwa hauonekani kwa macho, lakini ule mstari unazuia watu kuvuka eneo fulani. Wengine hata ni kwenye eneo la fedha pia. Umeona, unakuta mtu akijaribu kufanikiwa na kuvuka kiwango fulani cha fedha, kuna jambo linatokea, atapata hasara, atafukuzwa kazi, ataibiwa na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa hii tunaita spiritual slavery kwa sababu kinachosababisha yale mambo yote ni kwamba kuna nguvu za roho ambazo zinasababisha huyu mtu awekewe mipaka bila ya kujua. Na ukiangalia utagundua, kwa sababu kunakuwa na kitu kinaitwa pattern. Pattern ni kitu ambacho kinajirudia rudia. Ukiangalia kwa babu yule grandfather utakikuta. Ukiangalia kwa babu utakiona, ukiangalia kwa baba wazazi wako unakiona, ukiangalia kwako unakiona, ukiangalia kwa watoto wako unakiona, kama vile kinapitiliza. Wakati mwingine unaweza kukuta ni magonjwa pengine ambayo yanakuwa kama ya kurithishwa, yanafuatilia kila mtu kwenye ile familia. Na ziko familia ambazo unakuta watu wanakufa kwa ugonjwa huo mmoja tu. Sasa Haya ni mambo ya kiroho yaliyojificha. Ukiyachukulia kawaida unaweza ukaona kama ni mambo tu ya kawaida, lakini unaweza ukakuta ni jambo ambalo linasumbua. Ziko familia mimi nazifahamu, nakuta ukoo kusoma wao sio shida, wanasoma. Shida inakuja ni kupata kazi au kufanikiwa kiuchumi. Yaani unakuta wanahangaika sana. Sasa haya mambo ukiyagundua kwenye maisha yako, maana yake tatizo la kiroho haliwezi kuondokana kwa akili ya kawaida au kwa elimu tu ya kawaida. Linahitaji pia msaada wa kiroho. Kwa lazima utafute msaada wa kiroho wa kuweza kukusaidia kutoka katika hiyo changamoto. Lakini aina ya pili ya utumwa, ukiacha ile spiritual slavery, kuna utumwa ambao unaitwa professional slavery. Professional slavery ni utumwa wa kitaaluma ambao huu unasababishwa mtu ajikute amekaa mahali au sehemu kwa muda mrefu bila yeye mwenyewe kutaka kukaa pale. Kuna watu leo ukiwaangalia unaweza ukaona kama vile wanafurahia kazi wanayofanya, lakini ukweli ni kwamba ni watumwa wa hiyo kazi. Wengine ni watumwa kwa sababu si kazi ambao wanaipenda, yaani walitamani wangefanya kazi nyingine. Kuna watu ambao walikuwa na ndoto za kufanya mambo mengine, lakini mazingira yamewalazimisha kufanya kazi aina fulani. Kwa akiamka asubuhi anajisikia amechoka, analalamika. Kuna watu wana kazi lakini kila siku analalamika. Ndio maana tafiti ya American Heart Institute, taasisi ya moyo ya Marekani, ilionyesha kwamba wafanyakazi wengi sana wanakufa siku ya Jumatatu, na ni kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Kwa sababu baada ya kutumia weekend yao kwa namna wanavyopenda, wameenjoy maisha, wanagundua siku ya Jumatatu wanatakiwa waende ofisi ambayo hawaipendi, kufanya kitu ambacho hawakipendi, na wakutane pia na watu ambao hawawapendi. Kwa kuna watu ambao wako kwenye professional slavery kwa sababu wanafanya kitu ambacho hawakipendi kabisa, wangetamani kubadilisha, lakini mazingira yamewagomea. Ni kama vile hawawezi kutoka pale. Lakini wako watu ambao ni kitu wanakipenda lakini hakiwapi furaha ya maisha, hakiwapi nafasi. Yani mtu nakuta ni kweli anapenda anachokifanya, lakini kwa mujibu wa kazi alizonazo, anaamka asubuhi, anaenda ofisini, anarudi jioni, hana muda na watoto wake, hana muda na familia yake, hana muda na marafiki. Yani kama vile kazi sasa, badala ya yeye kazi kumtumikia yeye, yeye amejigundua sasa anaitumikia kazi. Na wengi ambao wamekaa katika hali bila kubadilisha chochote, mwisho wa maisha yao wamejutia sana, kwa sababu waligundua kwamba hawajaishi, badala yake walikuwa wanakimbizana tu na kazi za kila siku. Huu ni utumwa ambao ni modern slavery pia ambao unafanyika sana sasa hivi, na wako watu wengi ambao wamekwama katika hili. Unakuta ametengenezewa mfumo ambao ni kama vile hawezi kuchomoka hapo kufanya kitu kingine. Na cha tatu au utumwa aina ya tatu tunaoita emotional slavery. Emotional slavery ni utumwa wa kihisia, na mara nyingi unajidhihirisha katika njia mbalimbali. Moja, unaweza ukajidhihirisha kwa njia ya mtu kushindwa kujiondoa kutoka katika hisia za mtu fulani, kwamba inability to detach yourself from the feeling of someone ambaye hauko naye tena, na huu sio lazima awe mpenzi wako. Wakati mwingine ni utumwa ambao kuna watu unajua tangu waachane na mtu fulani kwenye maisha yao hawajawahi kutulia tena, hawajawahi kupata raha tena. Kuna wengine ilikuwa ni wazazi wao, kuna wengine ni marafiki zao, lakini kwa sababu walikuwa na utegemezi wa kihisia, yani kama vile furaha yao ilikuwa inategemea sana yule mtu. Kwa siku tangu siku wameondoka mpaka leo hawajawahi kufurahia hali yao ya kuwa na furaha katika maisha. Kwa wamekuwa ni watumwa. Lakini wako watu ambao wana kitu kinaitwa soul tie. Soul tie pale mtu ambapo ni kama vile nafsi zenu zimeunganika kiwango ambacho yule mtu state yake ndio ambayo ina determine state yako ya maisha. Yaani kwamba akikasirika basi nawe unakasirika, akiwa na huzuni nawe unakuwa na huzuni, kiwango ambacho nafsi yako haina mamlaka, hauna mamlaka nayo tena. Ni kama vile kuna mtu anaiendesha, kuna mtu anaipelekesha. Wako watu pia wako kwenye emotional slavery kwa sababu anagundua kwamba baada ya kumpenda mtu sana, yule mtu anatumia ile hali yake ya kupendwa vibaya. Unajua kuna wakati mtu ukimpenda sana anaanza kukupelekesha na kufanyia visa na kufanyia matukio ambayo yanakuumiza kwa sababu anajua there's nothing you can do kwa sababu unampenda. Na wako watu wengi sana ambao wako katika emotional slavery. Wengine wako hata katika mahusiano rasmi, kwa mfano kama vile ya ndoa, lakini unakuta kule ndani hafurahii, badala yake ni kwamba anapelekeshwa kihisia, anaamriwa vitu, hayuko yeye mwenyewe, amepoteza identity yake. Kwa nje unaweza kumuona yuko vizuri, anaendesha gari vizuri, anaenda ofisini, anavaa vizuri, ananukia vizuri, lakini ukweli ni kwamba yuko katika tatizo la kihisia, yuko katika utumwa wa kihisia wa muda mrefu sana. Namba nne ni aina nne ya utumwa tunaita ni sin slavery. Hii ni utumwa wa dhambi. Utumwa huu wa dhambi ni kwamba kuna aina fulani ya dhambi ambayo huipendi lakini inakutawala katika maisha yako.
Unaweza ukawa unakiri kila siku, unasema mimi sitaki, unatamani kutoka, unatamani kujiondoa katika, na unajua kabisa it is not right, unajua sio kitu sahihi cha kukifanya, lakini kuna namna fulani ni kama vile umekuwa mtumwa ambaye unapelekeshwa. Hutaki kuwa hivyo, lakini ni kuna particular sin ambayo kila wakati unasema hii siku nikiishinda manake ndio nitakuwa na uhuru. Na mara nyingi hiyo dhambi inatumika pia kukukosesha pia ujasiri wa kufanya baadhi ya vitu katika maisha yako. Wako watu ambao wana utumwa wa namna hii, na katika wakati fulani wa maisha yako unaweza ukajikuta kwamba kuna jambo la namna fulani ambalo linakusumbua, ambalo ni dhambi fulani ambayo wakati mwingine pengine unaijua wewe mwenyewe au pengine watu wachache ndio ambao wanaijua, lakini kitu ambacho haukitamani, haukipendi, unaona kama vile kinakupa aibu, kinakuweka mbali na Mungu, kinakukosesha ujasiri, lakini ndio hivyo unajaribu kufanya na imeshindikana kwa namna fulani. Sasa na hii pia unahitaji msaada ambao sio tu wa kawaida, utahitaji msaada pia wa kiroho kuweza kusaidiwa. Na tano, kuna kitu kinaitwa behavioral slavery au utumwa ambao ni wa kitabia, na hii inahusisha zaidi tabia fulani ambayo hauipendi lakini lazima uishinde. Tunasema sio necessarily tabia iwe ni dhambi, lakini tabia fulani ambayo imegeuka kuwa ni mzigo kwenye maisha yako. Kwa mfano, inaweza ikawa una tabia ya kukopa sana, una tabia ya kuchelewa kuamka, una tabia ya kutumia muda mwingi kwenye social media au TV. Hizi zote ni tabia ambazo kiuhalisia sio dhambi, lakini ni tabia ambazo unatakiwa uone namna unavyoweza kuzishinda, kwa sababu zinaweza zikakugharimu hapo baadaye. Na huu ni utumwa ambao umechukua watu wengi sana na umeharibu maisha ya watu wengi sana. Na wewe pia unaweza ukaangalia pia kuna hata vitu kama tabia ambazo unasema kabisa hizi ningeweza kuishinda hii. Kuna watu wana tabia tu ya kutumia pesa vibaya. Kwa hiyo unatamani ungeweza kuishinda, lakini wameshakuwa ni watumwa. Akipata hela, kabla akiwa hana hela anakuwa na hekima sana, anakuambia mimi siku nikipata hela nitatulia, nitafanya moja mbili tatu. Lakini siku akija akipata hela, nini kinatokea? Unakuta anapoteza zile fedha zote, anazitumia vibaya. Amefungwa katika hali ile ya utumwa na ameshindwa kutoka pale. Kuna watu wanaonelewa, hawapendi, lakini vitu ambavyo vimewagharimu sana, na unakuta mambo mengi yameharibika kwenye maisha yao kwa sababu ya aina hii ya utumwa wa behavioral slavery. Lakini ya sita, aina sita ya utumwa ni mental slavery. Mental slavery ni ile inability to operate at your highest level capacity. Kwamba unashindwa kufanya vitu katika kiwango kikubwa cha kiakili ambacho umekuwa nacho. Na wakati mwingine unaweza ukasense kabisa kwamba kuna limit kwenye mind yako, kwamba haukuwa hivyo zamani, ulikuwa unaweza kufikiria, ulikuwa unaweza kuwaza, ulikuwa unaweza kuja na solution, lakini sasa hivi ni kama vile kuna mpaka umewekewa kwenye akili yako. Wakati mwingine mental slavery inaweza ikatokana na mtu kukutengenezea stress za muda mrefu. Mtu akikupa stress mara kwa mara, uwezo wako pia wa kufikiri, wa kufanya pia unakuwa unapungua. Kwa hiyo unajikuta uwezo wako wa kuwaza, wa kukumbuka vitu hauko vile kama ulivyokuwa zamani. Wakati mwingine ni kwa sababu ya manyanyaso. Mtu anaweza akakunyanyasa, akakunenea maneno magumu, akakwambia wewe hauna akili, haufai, hauna thamani. Sasa yale manyanyaso pia yanatengeneza hali fulani ya kukufanya uwe mtu ambaye hauna uwezo wa kusimamia vitu na hauna uwezo wa kufikiri, na anaondoa ile hali yako ya kujiamini. Unajua kuna watu ambao wako katika mazingira sasa hivi hawezi kujiamini kabisa. Yaani hata akitaka kusema kitu anaogopa kwa sababu amekosolewa sana, ameambiwa sana vitu ambavyo vya kumkatisha tamaa, kiwango ambacho matokeo yake ni kwamba hawezi kujiamini tena katika maisha yake. Na aina ya mwisho ya utumwa inaitwa infirmity slavery. Infirmity slavery ni pale ambapo kunakuwa na tatizo la kimwili katika mwili wako au tatizo la kiafya katika mwili wako ambalo linakusababisha ushindwe kuwa productive katika maisha yako ya kila siku. Yaani kwamba una udhaifu fulani wa mwili. Wakati mwingine inawezekana labda ni ugonjwa wa kujirudia rudia. Unakuwa unstable kwenye maisha yako kwa muda mrefu. Mimi wakati niko bado kijana mdogo sana nikiwa shule, nilikuwa na tatizo sana la kuugua malaria, na ilikuwa mara nyingi kabla mtihani haujafika, lazima nitakuwa nilikuwa naugua malaria, na ilikuwa inaniathiri sana katika performance yangu ya shule kipindi hicho, lakini pia ilikuwa inaniondolea pia confidence. Lakini wakati mwingine inatengeneza mpaka expectation kwamba ikifika muda fulani unakuwa na matarajio kwamba nitaugua, nitaugua, mpaka nilipoweza kuishinda hiyo hali, namshukuru Mungu, nikawa huru kutoka kwenye hilo jambo. Kwa hiyo inawezekana kitu cha wakati mwingine mtu anapata breakdown. Unakuta kila wakati anaweza tu siku ikatokea au majira akatokea hajielewi, analala tu ndani, hafanyi kitu. Hiyo tunaita ni infirmity slavery. Wanakuwa na uchovu ambao haueleweki umetoka wapi, ni udhaifu unakuta, na mara nyingi inatokea kipindi ambacho unataka kutoboa, yaani unataka kwenda kwenye level nyingine au unataka kufanikiwa kwa kiwango kingine, ndio unakuta hizi aina za infirmity slavery zinaweza zikatokea. Sasa tutakuja kujifunza kuona kwamba dalili gani ambazo zinaonyesha kwamba mtu yuko kwenye utumwa, kwa sababu wakati mwingine unaweza usijue kama uko kwenye utumwa wa kudumu bila kuangalia dalili. Kwa hiyo nitakuja kukueleza pia kesho namna gani unaweza ukajua au utajuaje mtu yuko kwenye utumwa, wewe mwenyewe kujiangalia na watu wako wa karibu. Lakini pia nitakufundisha namna unavyoweza kutoka kwenye tatizo lolote la kiutumwa ambalo linakukabili au linamkabili mtu, unavyoweza kumsaidia. Ningefurahi pia na ningesikia pia kutoka kwako pengine namna gani ambavyo masomo hayo yamekuwa yakikusaidia, na kama hiki ambacho tumejifunza leo umesha kukisikia mahali popote, umesha kukiona mahali popote, ningeshukuru sana pia kujifunza kutoka. Lakini kikubwa zaidi kuonyesha unajali, share somo hili na mtu fulani ambaye linaweza likamsaidia pia na likamuonyesha kitu ambacho pengine hakuweza kujua. Kumbuka kuna modern slavery na watu wengi wanautumwa lakini hawajui watoke namna gani. Tukikutana kesho kujifunza zaidi, tutajifunza dalili au ishara zinazoonyesha kwamba huyu mtu sasa yuko kwenye utumwa. Kuna watu ambao wanaendesha magari mazuri, wanaishi nyumba nzuri, wanafanya mambo mengi tu katika jamii wakati mwingine, lakini kumbe kuna utumwa unawasumbua. Wako kwenye ndoa, wengine wana watoto, wengine wako single. Ni vizuri ufahamu ili ujue kwamba nini unatakiwa kufanya, kwa sababu usipokuwa makini utaishi siku zote ukiwa mtumwa bila kujua, alafu umri utakapoisha ndio unagundua kwamba aisee, kumbe badala ya kuishi kama master nimeishi kama slave. Tukutane tena kwa ajili ya kujifunza kesho. See you at the top.